Taarifa za kituo cha Maarifa Broadcasting Channel, kituo nambari 1 kote nchini, iliyo na watangazaji wenye haiba. Karibia. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kituo nambari 1 cha Maarifa Broadcasting Channel, kituo nambari 1 ambayo inazidi kukuza vitalanta mbalimbali miongoni mwa vijana. Hizi ni taarifa ambazo tumekuandalia. Kwanza tupate kauli bulibuli.
Tembea polepole lakini usisimame maishani. Muda wako ni mali, utumie vizuri. Ukienda mjini, enda na akili, tabia utazikuta mwenyewe. Tupate vidokezo vyetu kwa ukashani.
Uzinduzi wa chama cha Kiswahili katika shule ya upili ya Kuwa kimeahirishwa hadi tarehe 12 mwezi ujao.
Ujenzi wa shule
Tuko na masuala ya talanta.
na michezo.
Karibu. Jina langu ni Otieno JM pamoja na
Paskali Odhiambo.
uzinduzi wa chama cha Kiswahili katika shule ya upili ya Kuwa kimeahirishwa hadi tarehe 13 mwezi ujao. Hii inafuatia na baada ya maono iliyotolewa na principal wa shule hilo akisema kwamba bado maandalizi yanafanywa angalau wanafunzi wakiwa katika nafasi bora ya kuleta taswira kamili. Hata hivyo, wanafunzi hao wamehimizwa kwamba wapende lugha cha asrafu ya Kiswahili ambayo itawasaidia katika siku za usoni.
Naam, na kwenye ujenzi wa shule.
Kwenye ujenzi wa shule katika shule ya upili ya Kuwa, taswira kamili imeweza kuonekana baada ya ujenzi wa ghorofa ambalo itasaidia wanafunzi kusomea ndani inazidi kuendelea. Hata hivyo, mwalimu mkuu aliwahimiza wanafunzi kwamba waendelee kutia bidii angalau wapate alama ambazo itawasaidia katika kufanya kozi mbalimbali.
Tukiingilia mambo ya talanta, ripota wetu Jose atatueleza zaidi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa kituo nambari 1 cha Maarifa Broadcasting Channel, karibu kwenye makala ya Sakasaka Talanta Mtaani. Leo hii nimeweza kutembelewa na mgeni ambaye pia ni msanii wa nyimbo mbalimbali, anafahamika kama nani?
Anaitwa Preston ama ukipenda unaweza niita Tony.
Anaitwa Tony. Tony, sijui ulianza ngoma ukiwa umri wa miaka gani na kwa sasa umefikia wapi?
Nilianza nikiwa katika darasa la nne nikiwa primary.
Ulikuwa primary. Kwa hivyo matarajio yako ni yepi katika siku za usoni?
Nilikuwa natarajia tu hadi mimi nikuwe mmoja wa wasanii wakubwa humu duniani.
Naam, katika wasanii sijui unaimba nyimbo za aina gani? Sijui wewe ni msanii wa nyimbo za Injili ama hizi za kawaida?
Mimi nilizaliwa na ngoma, napenda kila aina ya ngoma, lakini naimba hip hop, naimba gengeton, naimba kila aina ya ngoma tu, ni venye reggae ndio imenilemea.
Reggae imekuelemea. Sijui Tony amezaliwa katika kijiji gani na ameanza masomo yake katika shule gani?
Nilianza masomo katika shule ya Better Life hapo Migori, hapo Migori.
Okay. Kwa hivyo nitakupatia nafasi ili utuonyeshe ngoma yako kisha tutaendelea.
Drill ama gani?
Yoyote tu yenye iko tayari.
Gold pop manjeve tema taxi nikao kwa London hii drill na focus forward CTS ndio maninjas Alboski hokokdelo mana driller si ndio high star nilikam ki sniper hyper ndo ni twist my technique tega hii bag imebeba illegal kwanza inatupa si ndio vuma.
Asante sana. Huyo anaitwa Tony, msanii mtarajiwa katika siku za usoni. Nilikwambia hii ni maskani ya talanta na kama unavyojua hii ni Maarifa Broadcast Channel, kituo nambari 1. Mimi nafanya kama Jose Rais wa Jamii na hashtag ipo siku. Kabla ya kutamatisha habari zetu ni kwamba wacha tukujuze yaliyomo katika viwanja mbalimbali. Nimeweza kuzuru katika shule ya upili ya Kuwa ambapo wanazidi kufanya maandalizi kimchezo angalau kujiboresha kikosi ambayo kitawasilishwa katika muhula wa pili katika mechi mbalimbali. Hapa nimezuru katika shule ya upili ya Kuwa ambapo shughuli ya maandalizi ya kimchezo inazidi kuendelea. Hapa nina nahodha wawili. Kwanza anaitwa kijana, unaitwa nani kwanza? Anaitwa Hilary Otieno na mwingine Junior Otieno. Nikikuuliza swali, mmeanza maandalizi ya mapema, sijui uko na matarajio gani kufuatiana na mechi huu ambao mnataka kugaragaza katika uwanja wa Kuwa?
Sisi kama vijana wa Kwa tunatarajia kufika mbele kwa maandalizi ili tupate nafuu ili tupite katika makao za michezo mbalimbali.
Asante sana. Kama unavyosikia mwenzangu Pascal Odhiambo ni kwamba wanafanya maandalizi mapema kuhakikisha kwamba wameboresha kikosi ambayo kitawasilishwa katika mchuano ambao kitafanyika katika muhula wa pili. Mwingine pia na mwenzangu hapa utamfahamisha kama nani? Unaitwa nani tena?
Hilary Otieno.
Wewe matarajio yako ni yepi kufuatiana na mchuano ambao mmeandaa siku hii ya leo na maandalizi yenu kwa namna gani?
Tumeanza kujiandaa mapema ili tupate Kuwasilisha timu yetu ya Kwa, tuwasilishe timu yetu ya Suna East Sub County huko county hadi tuende hadi regional. Hiyo ndio matarajio yetu.
Asante sana. Sijui kama ungepewa nafasi ya kuongea na waziri wa mchezo anafahamika kama Salim Mvurya, ungependa kumwambia nini?
Mimi ningemwambia sisi kama vijana wadogo walete watu andalie tournament mbalimbali ili tupate
Kuza talanta.
kukuza talanta za vijana hapa mtaani.
Asante sana Pascal Odhiambo. Nilikuwa na ripoti makala ya michezo nikiwa katika shule ya upili ya Kwa. Hata unavyoona vijana wamejumuika uwanjani wakicheza na wakilima michezo kimfulo. Aliye na mpira utamfahamisha kama nani? Anaitwa Laban. Anaweka katikati, anatafuta Joshua. Analeta mmoja katikati, anaitwa Rix.
Kama unapenda usingizi sana, jiandae kuwa na ndoto kubwa, maana hautaamka kuzitimiza. Yatafakari hayo.
La a wala ba. Angalau tunatamatisha habari zetu za Maarifa Broadcasting Channel. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Facebook ukiandikisha jina la Maarifa Broadcasting Channel, katika ukurasa wa YouTube andikisha jina Maarifa Broadcasting Channel, ikiwemo vile vile katika ukurasa wa TikTok. Mimi nasalia kuitwa Otieno JM almaarufu Jose, rais wa jamii, pamoja na mwenzangu inshallah.
Pascal Odhiambo.